Sasa nikasema hapa kuna samaki.
Wanakuwa warefu. Kitu hicho hapo. Pasi 70.
Chombo changu kimetoka baharini, chombo cha KMKM. Tunadhihirisha wazi uchumi wa bluu unaanzia KMKM. Tunadhihirisha kwa vitendo kwa sababu tunaweza kuvua baharini kule deep sea. Na hawa ndio samaki ambao tumekuja nao, baadhi ya samaki. Tuna samaki karibu 100,
Kwa Wazanzibari wenye maofisi, wenye taasisi za serikali, pale ambapo watahisi wanahitaji kufanyiwa usafi wa hali ya juu, kikosi cha KMKM kiko tayari kufanya hiyo kazi. Kina zana za kutosha na kina wafanyakazi wa kutosha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
sansuri au swordfish na yellow tuna fish wa kumwaga na mbasi wa kumwaga na mapanji na samaki wengi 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 wengi. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi tuje kununua samaki KMKM kwa sababu uchumi wa bluu umeanzia huku. Tuko tayari kwa mshikamano wa kikosi kuhakikisha bahari tunailinda kwa mipaka yake ya baharini na kuhakikisha bahari tunaivua kwa kufuata utaratibu unaokubalika. Hivi sasa hivi masamaki kama mnavyoyaona hapa nimeyashikilia, ni masamaki makubwa mapevu, lakini bado tunaendelea na uvuvi, na hivi sasa hivi tunajiandaa, tuna meli mbili kubwa zinakuja kwa ajili ya uvuvi bahari kuu, deep sea fishing. Tutahakikisha samaki wote wanavuliwa kufuata utaratibu na wanauzwa, na wananchi wa Zanzibar wafaidike juu ya uvuvi huu kupitia kikosi maalum cha kuzuia magendo. Magendo tutadhibiti kwa utaratibu na samaki tutavua kwa utaratibu na ulinzi utafanyika kwa utaratibu. Tume ya Bluu unaanzia wapi? KMKM. Asanteni sana ndugu wananchi.
Naitwa Kapteni Hatibu Hamis Mwadini, ni naibu mkuu wa KMKM. Kwa ujumla ni kwamba tuko katika harakati za kuona kwamba uchumi wa bluu, lengo la serikali au sera ya serikali ni kutangaza uchumi wa bluu kwa faida ya wananchi wa Zanzibar. Sisi kama KMKM tumeanzisha rasmi hatua hizo za kwenda kwenye shughuli za uvuvi, na kwa sasa tuna boti yetu moja ambayo inaitwa Wilson. Ina tofauti, tuna samaki tuna fish, tuna hawa samsuri, tuna mapanje, tuna na samaki wengine wale papa ambao wameruhusiwa kuvuliwa, tumekuja nao. Kwa hivyo kwa ujumla ni kwamba kila tunapokwenda hatua tunaonekana zinakwenda vizuri. Kwa hivyo wito wetu ni kwamba bado tunahitaji kuwekeza katika bahari kuu, kwa sababu samaki wapo na tunawaona kila tukienda tunawaleta. Kwa hivyo sasa tunachotaka ni kuwa na meli zaidi ya moja, na hatua hizo zinaendelea kwa sababu kiongozi wetu ambaye ameletwa kwa sasa ana hamu au ana uchu na hiyo na kuona kwamba tunaendelea KMKM kwa kujitegemea. Kwa hivyo tunayo boti hii ambayo tunaubia na wenzetu, lakini pia tunategemea kupata boti nyingine mbili ambazo tayari mazungumzo yameshafikia hatua nzuri sana. Kwa hivyo tutakapopata hizo boti mbili ambazo ni kubwa, basi inaonekana hata wale mabaharia wa KMKM sasa watakuwa wanakwenda baharini, na hapo tutakuwa tunatimiza lile lengo la uchumi wa bluu, kwa sababu tutakuwa tunafanya kazi mbili. Tunafanya kazi yetu kama ya kuzuia magendo, lakini pia tutakuwa tunawaleta samaki sasa wananchi wajue kwamba kweli hii bahari yetu bado haijatumiwa.
Sasa kikosi. Kikosi kinaelekea katika hali kubwa ya uvuvi hasa hasa kwenye bahari kuu, na tunategemea baada ya mwaka mmoja hapo tutakuwa tuna meli kubwa sana za uvuvi ambazo zitafika mita 6, mita.